Jambo hili, vita zinaibuka. Wakati uko broke, unaishi maisha ya njaa, ukifaulu kupata mwanya kwamba sasa umemanage nyumba haina njaa, kunaibuka vita ya mambo mengine. Siku hizi unaringa, umenunua baiskeli, sasa hautaki kuheshimu. Vita kila wakati, wakati wa vita. Ukiombewa tu upate kazi, unapata vita ndani ya kazi ya kwamba tulale na wewe ndio usonge mbele. Yaani watu wanaibuka. Maisha ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sisi tukasema namna ya kushinda vita, tunapeana namna ya kushinda vita, mbinu kadhaa kushinda vita. Nimependa vita ya Daudi. Nimependa vita ya Daudi ukilinganisha na vita ya Samson. Samson alipiga vita kama yeye peke yake. Yeye ni bouncer, ana nguvu nyingi, ana uwezo mtu mmoja kupiga watu 6,000, lakini mwisho hakumaliza vyema. Daudi naye anajua vita, lakini anajua kupanga jeshi. Akalipanga jeshi akasema, Wagadi nyinyi ni wa kubeba mkuki na ngao. Akasema, Lawi nyinyi ni wa kubeba sanduku la agano, na kutakuwa na watakatifu wa kubeba sanduku la agano. Akachukua wengine askari, nyinyi naye mtakuwa ni wakili wa kusema twende vita ama tusiende. Kila wakati vita, lakini za Daudi zilinipendeza, ni vita za pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko vitani, tunataka tuteke nchi, tuteke dunia, tuhamishe watu katika ufalme wa giza, lete katika ufalme wa Mungu. Na hizi vita zina apply ndani ya maisha yako. Ukinunua hiki vita zinatoka hai, ukifanya hii vita inatoka ya sampuli. Kila wakati ni wakati wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo mimi nasema ya kwamba namna ya kushinda vita part 2 vita, lakini nataka kudeliver mambo ambayo ni staili ya ajabu ya vita. Yaani ukishika hii bado unaendelea kushinda. Kwa ile line tumepeleka ya vita, naleta line nyingine pia ni ya vita, na ukishika hii bado unashinda. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema sisi tuna deliver maisha ya mtu. Ukifuata unaishi, ukifuata unaishi, ukishika unaishi. Sio mambo tu ati mahubiri, mhubiri amesimama, hapana. Mtu wa Mungu analeta maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu anatupa maisha sana. Waisraeli wanasema ya kwamba neno lako katika kinywa, neno lako lilikuwa chakula chetu. Yaani walikuwa tu wakisikia sauti ya Musa wanapata chakula. Ezekieli akasema neno lako ndani ya kinywa changu lilikuwa kitamu. Yaani katika sauti ya Bwana ndani yake lilikuwa chakula. Sisi tunapeana maisha. Ukishika unaishi, unafaulu, unashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka usikize namna ya ile ya vita vile utazidi kusonga mbele. Mimi nasema namna hii. Tunapotaja vita, kuna vita zinapigana. Wale ambao hamkuwa, vita zetu ni za kutokana na shetani. Unaishi maisha mwenye kupanga vita na wewe, isipokuwa shetani anapanga pia kupitia wafuasi, kupitia watu. Mbeleni tuliwahi jifunza tukasema mtu ni roho, anakaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili. Hiyo ushike kabisa. Kwa hiyo mtu akiwa roho anakaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili. Tunaweza kuwa hapa, roho ni za kila aina, kuna roho za kila aina. Mimi nimeshaombea mtu, nyoka ndio inalia ndani, chura inalia ndani. Naombea mtoto, babu ndiye analia ndani. Wewe ni nani? Mimi ni babu yake. Ni roho ya babu yake imeingia ndani ya mtoto, kumaanisha ni mwili tu, lakini roho ni ya babu wake. Kwa hiyo mtu ni roho, anakaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili. Tunaposema vita, tunashindana na shetani, kwa maana sisi kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, tunashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita zetu si kama zile za Daudi, vita zetu sio kama zile za Joshua za kubeba mikuki hadharani mnapasuana. Vita zetu ni za rohoni, vita zetu ni za rohoni. Ashukuriwe Mungu aliyetubariki na baraka zote za rohoni kupitia Yesu.
Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Jamani, ukijua akili unapata kushinda. Ukielewa mambo maisha ambayo tunapeana leo katika maisha yako utashinda. Na ndio Wakristo wanasema jameni, sisi tumebarikiwa, na anatembea kwa slippers, anaenda town na slippers. Jameni, iko namna gani bwana ni bro, na nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini wamefinyiliwa. Kwa sababu gani? Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Amebarikiwa amelala njaa, na kwa hakika amebarikiwa, sababu maandiko yanasema wote waliompokea Yesu Kristo wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa mwana wa Mungu kuna vyote. Tofauti iko wapi? Kupanga vita. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tunasema tuna base katika line ya vita. Ndio tukitoka hapa kila mtu anapanga vita na unapata kufaulu maisha. Majeshi yatapigana majeshi. Sasa vita za shetani zinapelekwa, zinaletwa kupitia watu. Wakati mimi nahubiri habari ya Mungu, Mungu ndiye mwili wangu. Hivyo hivyo upande wa shetani kuna watu wanadeliver kazi za shetani, lakini wanatembea, sisi tunaonekana kama sisi ni wanadamu. Lakini upande hii, Bwana Yesu asifiwe. Kule makuhani wao waganga, manabii wa uongo, anatenda ya giza. Roho ni ya shetani, mwili inakaa wanadamu. Yaani wewe ukichukua watu wote kwamba wanadamu yameliwa. Sisi Ufufuo na Uzima tulichagua kujua hekima ya mbinguni, sio kudanganya. Napenda sana Yohana anasema ya kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji anasema ya kwamba enyi kizazi cha nyoka. Yaani wakati walikuja kubatiza, yeye hakuona mwili, aliona wenye mwili wale, aliwaona wenye mwili. Anasema kizazi cha nyoka, yaani kizazi cha nyoka, lakini fikiria ndani ya kwamba tunataka Yohana wajua, na hapa Yesu aliwajua. Kwa hiyo sasa vita tunapiga, ukiona unasema Robinson ndiye anaelesha wewe, jamani, jua litazama.